Mizimu ni nini? Mizimu ni mapepo, ni kitengo cha mapepo ambayo kitengo hiki kazi yake ni kufuatilia chimbuko la mambo, chimbuko la watu, chimbuko la vitu. Mapepo haya yanayoitwa kwa jina la mizimu, kazi yake ni kuchunguza nani ni nani au nini ni nini. Mfano, wewe uliwahi kufanya ibada za mashetani au babu yako au baba yako. Mizimu kazi yake ni kupekua familia fulani, ukoo fulani, tulipewa sisi wapate kutuabudu. Kwa hiyo hili jeshi la mapepo kazi yake ni kufuatilia ibada za mashetani. Zinataka shetani aabudiwe kupitia vitu, kupitia vinyago mbalimbali. Kwa nini leo tunajifunza habari za mizimu na wakati sisi tumeokoka, ya kale yamepita? Tunajifunza habari za mizimu kwa sababu mizimu hata kwa waliookoka bado ipo na ina nguvu ya kuwafuatilia. Nitakueleza kwa nini nakufuatilia umekwisha kuokoka. Nitakueleza ufanye nini ili usifuatiliwe na mizimu. Nitakueleza athari za mizimu, dalili kwamba wewe unatumikishwa na mizimu, ili kwa pamoja turejeshe uhai katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipengele vyote ninavyokufundisha vina umuhimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila kipengele tunarejesha uhai wa kitu fulani. Kila kipengele ninachokufundisha tunarejesha uhai wa, na leo tunaenda kurejesha uhai eneo lililoathiriwa na miungu, mizimu. Mizimu ikishika akili yako, soma usomavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizimu ni roho zinazofuatilia chimbuko la mtu. Kazi yake ni mapepo kama mapepo mengine. Majini ni mapepo yanayokaa baharini, yanayokaa maji kwenye maji. Tukisema habari sasa za mizimu, hayo hayo mapepo, lakini ni kitengo chenyewe. Kazi yake ni maalum, kama tuseme kitengo cha ardhi, ni maalum kufuatilia ardhi hii kweli ni yako, ardhi hii ni mbuga za wanyama, ardhi hii ni sijui ni ardhi ya fulani, ardhi hii ni ya serikali. Kazi ya hichi kitengo, kazi yao ni kufuatilia tu kwamba ardhi ya mtu isidhulumiwe. Sasa hiki kitengo cha mizimu kazi yake ni kufuatilia shetani anaabudiwa ipasavyo na wale waja wake, wajumbe wake, watu ambao walimpa maisha yao wametoroka au bado wanamwabudu. Kazi yake ni kukingiza kwa kuleta madhara kwa wale ambao hawamwabudu shetani na kuleta baraka kwa wale ambao wanamwabudu shetani. Wanaletaje baraka? Shetani hana baraka. Kuleta baraka anamaanisha kwamba zile baraka Mungu alizokukusudia, mizimu ikiangalia ikajua wewe ni mshirika wa mizimu, wa waabudu mizimu. Hufuatiliwi. Baraka zako zinapita tu, zinakuja kwako, zinakuja, maana ni mshirika. Kazi yao wale ni kufuatilia nani haabudu mizimu, tumsonge songe mpaka ahakikishe na yeye anaabudu mizimu. Kwa naweza nikatumia Kiswahili rahisi kwamba mizimu ni kitengo kama cha wainjilisti. Kazi yao ni kukusonga songa upate kurudi kwenye ibada za mashetani. Ujue shetani ana nguvu, ujue shetani ni nani. Wewe umekataa ibada za mashetani, unasongwa unasongwa mpaka uje uone kwamba ibada za mashetani zina umuhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 19 hadi 20, naomba mtu mmoja anisomee pale. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa mtu mwenye pepo na kwa wachawi walio kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa mtu aliyekufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Mungu anasema wale ambao ni waabudu mizimu, ndo hii mizimu ni roho zilizokufa, ni vitu au kitu. Mizimu ndo miungu. Miungu inaweza ikawa ni babu aliyekufa zamani, mkamfanya kuwa mungu wenu. Mnaenda na jina lake kwenye makaburi, mnasema fulani tusaidie, fulani tunaonewa, fulani sisi tunapata shida gani? Ndio hapa Mungu anasema wewe ambaye upo hai uulize habari kwa waliokufa. Hata hizi ibada ambazo watu wanazifanya kwa kusema Mtakatifu Benedikto, sijui leo kuna ibada ya Mtakatifu Cecilia, leo ni ibada ya mtakatifu, mnawahi kuzisikia? Zile ni ibada za mizimu. Biblia inasema aliyekufa hana ijala. Katika Biblia tunaona mtu mmoja tu baada ya kufa ameenda kutuombea katika Waibrania 7:25. Ni Yesu peke yake ndiye ambaye anatuombea mbele za Baba. Huwezi kumkuta Mtakatifu Cecilia wala Mtakatifu Paulo wala Mtakatifu sijui John nani anatuombea katika Biblia ukuti. Zile ni roho za wafu. Angalia 106 mstari wa 28, mtu mmoja nisomee. Wakajiambatiza, umeona hilo neno, na Baal Peori, wakazila dhabihu za wafu. Roho za mizimu zina nguvu sana ya kumtesa mwanadamu kama huyo mwanadamu amejiambatiza, kama neno linavyosema, au kujiungamanisha nazo. Na Afrika tulikuwa na ibada za mizimu tokea huko. Tulikuwa hatujamjua Mungu wa kweli. Mataifa yote kasoro Israeli tulikuwa wanaabudu miungu mingine, ambayo ndio hii miungu ambayo baadaye inakuja kuleta mateso na maumivu makali kwa watu ambao hata hawajui imetokea wapi mizimu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 4, angalia 28 mpaka 31.
Na huko mtatumikia miungu, kazi za mikono. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 28. Na huko mtatumikia miungu, kazi za mikono ya watu, miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, utampata ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Na wakati uwapo katika mashaka, ukiisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikia sauti yake. Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala hata kuangamiza, wala hata lisahau agano la baba zake alilowaapia.
Hapa alikuwa anaongea kwa habari ya wana wa Israeli kwamba baada ya kumkosea Mungu na kufanya kuabudu mashetani, anawaambia kwamba baada ya kuabudu mashetani Mungu aliwaacha wakateseka na kupigika, lakini akasema ikiwa watamkumbuka kwa mioyo yao yote, ndio huo wokovu.
Yeye Mungu ni wa rehema, anaweza kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 14 utakuta maneno haya: Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki. Hii nchi anayozungumza katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, tuelewe kwamba ni nchi gani. Sisi tuliookoka kibiblia tumehamishwa kutoka katika ufalme wa giza, yani Misri kibinadamu, na kuingizwa katika ufalme wa Mungu, yaani mwana wa pendo lake, yani Kanaani kibinadamu. Kwa mtu ambaye anasema mimi nimeokoka, manake ameokoka na nini? Ametolewa katika mateso ya mizimu na roho za mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema jihadharini nafsi zenu baada ya kutoka. Inaonyesha wazi kwamba mtu akiokoka akapenda pesa kuliko Mungu, akapenda vitu kuliko Mungu, vikamchukulia muda akaviabudu, akavisujudu, akavikumbatia kuliko kumpenda Mungu kwa moyo wote, huyu mtu mizimu aliyoikimbia ina uwezo wa kumrudia na kumtesa. Tena anasema usije, sio tu fedha, hata jua linavyowaka kwa nguvu, usije ukalishangaa ukaliona ndio Mungu. Anafananisha jua kama kitu chenye mwanga mkubwa, chenye ushawishi mkubwa. Usishawishike na kitu duniani kiasi cha kukiabudu. Hapa alikuwa anaonyesha Musa kwamba mimi nimekataliwa kwa sababu nimekosea amri za Mungu, lakini ninyi mtakapoenda kule namjua Mungu wangu. Mungu wangu atakapoona, hata kama ameshawaingiza kule nchi ya Kanaani, alafu akaona mnaanza kutolea macho vitu vilivyoko kule na kuvifanya vikaonekana vina nafasi kuliko yeye, atawaacha na mateso yale ya Misri, yani mateso ya miungu, mateso ya mizimu, mateso ya kuabudu miungu mingine tawapata. Hapa ndipo palipo na mwanya au nafasi au mlango wa mtu kusema nimeokoka na kubatizwa na bado akafungwa na mizimu. Ni kule kusema nimeokoka, lakini moyo wako umejiambatanisha na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anaweza akawa amejiambatanisha kwa sura ya nje, sio ya ndani. Kwa nje tu, kwa ndani anamwabudu Mungu, lakini kwa nje anamwambia wewe, tuna makaburi huku yana vumbi sana. Anatoa fedha ikajenge makaburi. Wewe uko unajenga nyumba ya mizimu. Tunatakiwa tule nyama, lete hela tununue ng'ombe, tuchinje, tununue sijui pombe tukamwage. Wewe utakapotoa pesa yako, wewe umeshiriki madhabahu ya mizimu kwa kuitolea sadaka mizimu. Kwa sisi hatupaswi kutoa pesa wala kitu chetu kiende kikafanye kazi makaburini, wala hatupaswi kutoa pesa zetu zitengeneze kitu kwa mfano wa Mungu. Leo tunapopiga kelele tunasema kuna wanaoabudu sanamu, ni pale ambapo wanatuchongea kikorokoro wanakiweka pale na kukisujudu. Siku ya Alhamisi Kuu wanakwenda wanakibusu. Unapiga magoti unakibusu, unapiga magoti unakibusu. Na sisi tulikuwa tunawashikia wanaovibusu, tunashika pale, ukibusu tunafutafuta. Kama hivyo akija mzee, si unajua wazee wana mate sana, basi tunafutafuta pale. Wazee wana mate, tunafuta. Lakini ndo hayo anasema usijifanyie. Anasema kipindi Mungu anasema na nyie mliona sura gani mpaka mnafanya kwamba Mungu anafanana hivi? Ni kosa kumfanya Mungu kwamba anafanana na kitu hivi, ukamchonga kwamba kama hao wanaochonga sanamu, wanachonga mavinyago. Unaposikia nyumba ya waabudu mizimu, ni zile nyumba za duara ziko sana moshi.
Mule ndani utakuta vinyago, utakuta vimbaombao vilivyochorwa kama mtu, vimechongwa, vimesimikwa mule. Vile vimbaombao wakifika mule, wakishachinja yule mnyama wanamwaga mule damu, alafu wanachekesha, sijui wanaongea ongea, sijui wanafanya nini, ndipo zile nyama wanakula wakiwa uchi. Kila mmoja ana namna yake, lakini kitendo hicho kwa Mungu kinasema ni kuabudu mizimu au miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mizimu unakuja kuikuta sura ya 5 tena hapa, anazidi kuielezea kwa ushindi. Sura zote hizi mbili zinaeleza habari hizo hizo za kuchukia. Mungu anachukia usije ukaabudu kitu au vitu. Angalia mstari wa 6. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Nini maana yake? Nani anitafsirie huu mstari? Usiwe na miungu mingine ila mimi, maana yake usifanye kitu kuwa bora kuliko mimi. Kila unachomiliki kiwe kina ubora kiasi, kisifikie ubora wa Mungu. Ndio maana ya usifanye miungu mingine ila mimi. Maana yake usije ukafanya kitu tegemezi, wala mtu, wala mtoto, wala mama, usimfanye tegemezi kama alivyo Mungu. Ndio maana ya usijifanyie miungu mingine. Neno Mungu maana yake tegemezi, ni cheo cha unayemtegemea, ndio anaitwa Mungu. Hata ukitegemea leo, ukitegemea pombe, pombe anakuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au chini duniani au kilicho majini. Unaona hiyo neno chini ya nchi, usivisujudie wala usivitumikie, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Usivitumikie, maana yake hii. Kitendo cha kwenda kutumikia mali, ndio maana Yesu akasema hamwezi kutumikia Mungu na mali. Kitendo cha kwenda kutumikia mtu, kitendo cha kwenda kutumikia vitu kipindi Bwana anakuhitaji, kitendo hicho kitarejesha mizimu kwako, wewe unataka au hutaki. Mungu anasema ukishaokoka ibada ni namba moja. Hata hii mizimu piga upigavyo inagombania ibada. Inachotaka mizimu ni kuabudiwa. Popote unaposikia ibada za mizimu, kule wanaenda kufanya ibada. Mizimu inataka ibada na Mungu anataka ibada. Kwa mtu yeyote atakayekuwa hataki ibada, ila anatoa ule muda angetakiwa kuabudu, kutumikia mali, kutumikia watu, huyo mtu mizimu ni halali yake. Sinafundisha haya ili kwamba mwenye masikio asikie na asiye na masikio asiseme kitu wa kusema. Ukisha kuokoka, mfanye Mungu kuwa namba moja ya maisha yako kupita kiasi. Na saa Mungu anakuhitaji, usikubali, anasema usitumikie vitu wala mtu. Kipindi Mungu anakuhitaji ni tatizo, utagombana naye. Wapendwa, kama kanisa lingeamka kwa sura hii, tusingeona mizimu ndani ya kanisa. Kwa nini nafikiri watu wa kale walituzidi? Na hapa nilikuwa napiga kelele Jumatano nalia, nawaambia jamani, kwa nini miujiza hamna, uponyaji hamna? Watu wa kale walituzidi hapa. Walipofika habari za Mungu wa kweli, walivyomjua tu, waling'ang'ania kiasi cha kupigwa, sijui wakatoa mali zao wakachanganya vyo vyote, wakamng'ang'ania Mungu. Hapa ndipo walipotuzidi wapendwa. Sisi leo tunang'ang'ania vitu kuliko Mungu. Hii sasa ndio ole inayoweza kuleta nini? Hali ya kuteseka na zile ibada za mababu walizokuwa wanazifanya. Maana zilikuwa zinamchukiza Mungu, maana walikuwa wamefanya vitu vilivyoumbwa na Mungu wakavifanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nalukaluka kwa sababu ya uvivu wa kusoma, lakini hizi sura zote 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 ingewezekana hata kuzisoma tu na kuendelea, ungepata kitu kikubwa sana. Ukisoma Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6, uangalie pale kwenye mstari wa 16. Hamjui kwamba mkijitia kwenye utumwa, yule mtakayemtumikia ndiye atakayewatawala? Sasa ni wewe unajiuliza, najitia chini ya nani? Nani najifanya mtumwa wake? Mimi ni mtumwa wa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtumwa wa watu. Mimi ni mtumwa wa kitu gani? Kitu gani kinanitumikisha? Anasema, je, hujui kwamba utakapojitia chini ya kitu, kile ndicho kitakachokutumikisha? Kwa hapa ndipo panapoanzia kuleta nguvu ya mizimu kututawala. Ni pale ambapo mtu anaamua kujitia chini. Mfano mimi leo najua huu ni ukweli, lakini naamua kuongea uongo. Nimejitia chini ya pepo la uongo. Ananiuliza Paulo, hujui kwamba hilo litakutumikisha? Baada ya kujitia chini yake na kuamua kuongea uongo hadi unajua huu ni uongo, huyo pepo la uongo atakutumia, atakuwa bwana wako. Ndio pale anasema mimi kwa kweli nikijikuta nataka kuongea ukweli, najikuta nishaongea. Sio najikuta umetekwa. Wewe tayari umeishafungwa. Umejitia chini ya uongo kwa kusudi. Sasa baadaye ule uongo unakuwa una nguvu kiasi kwamba hata usipotaka, kuna walevi hata asipotaka atakunywa. Kuna wazinzi hata asipotaka atazini. Kuna wavuta sigara hata asipokuwa na hela atavuta. Yaani bora hata avute hata kinyesi kilichokauka, lakini avute. Nini? Yuko chini ya utumwa wa hiyo roho. Kwa sababu gani? Amejitia chini yake. Sasa anapiga kelele Paulo kwa kusema kwamba usije ukajitia chini ya vitu ulivyojua kwamba vina madhara. Yaani mimi nisijitie chini ya tamaa, kesho hiyo tamaa itakuwa na nguvu kwangu. Ni wangapi ambao dhambi ina nguvu kwake kiasi kwamba akitaka kuiacha ni siku moja ya pili anairudia. Sasa hii mizimu kwa nini ina nguvu? Ina nguvu kwa sababu umejitia chini yake kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo moja Mungu anataka lifanyike. Na kabla hiyo jambo nikueleze mizimu inachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kuona katika familia labda wanazaliwa watoto wote wanaolewa, huyu mmoja hamna ndoa, mzuri tilili hana ndoa, anapambana hamna ndoa, akijitahidi sana watamzalishia hapo nyumbani. Wengine wote wanafanikiwa, mmoja hata afanyeje hafanikiwi. Hata wote wachangie pesa wampe, kila mwaka wao wanampa milioni 100, zitaisha zote. Mwaka kesho tena atakuwa muhitaji. Huwa hafanikiwi kabisa. Yaani huyo mmoja yeye ndio masikini katikati ya matajiri, ndugu zake wote. Umewahi kuona hicho kitu? Nimewahi kwenda Tanga. Tulikuwa tunamwombea mtoto yule wa Mzee Kijazi, yule wa kike, unamkumbuka? Mizimu ikapanda ikasema, nani? Atoke wapi? Huyu ndo tumemchagua. Sasa unakuta katika familia wote wana maisha, huyu mmoja hamna. Wote wanaolewa, huyu mmoja hakuna. Mizimu imemkamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akawa ana mafanikio ya pesa, lakini ndoa hamna. Yeye atajitahidi ashuke amlambe, yaani hakuna ndoa, itavuruga mpaka hakuna ndoa, hakuna. Hii inakuwa ni mizimu inafuatilia. Sasa mabinti wazuri, tabia ni nzuri, hawakai kwa wake zao hata iweje. Ni familia kabisa, hii familia kwa kweli. Yaani vurugu vurugu ataachika. Akikaa peke yake hapo sawa. Lakini sio kukaa na mume, ni mizimu. Ugonjwa wa aina moja, ugonjwa usioisha. Yaani yeye ana ugonjwa mpaka umeishaitwa ugonjwa wake. Ule ugonjwa ni wa mizimu. Tabia sugu isiyobadilika. Yaani yeye pigeni fimbo, mpeni ushauri na saha, mkusanyeni wazee, anarudi kwenye tabia ile ile. Ni mizimu.
Akitoka kushiba hapa anaenda kuiba. Ni mizimu. Tabia ya mzimu inarudi na kurudi. Ujue kuna mizimu hapo. Tena kazi. Kuna watu wana ajira nzuri, pesa nyingi, hajengi nyumba hivi kujenga hamna. Atapanga pale, atapanga kule, atapanga pale, atakaa kota, anazurura tu mpaka anastaafu, hana hata kibanda cha nyumba. Pesa anayoipata hata kwa miezi miwili ana uwezo wa kununua uwanja. Anazeeka, hana uwanja wala nyumba. Ni mizimu. Kila mchumba anayekuja akimwangalia tu, mimi simtaki huyu. Mimi huyu ni mrefu sana. Mimi huyu ana mwanya, simtaki. Mizimu. Mwingine inakuwa kwamba binti mzuri sana huyu bwana, mimi nina ratiba naye, nataka nimuoe. Sasa hebu nimsemeshe bwana, habari, atatoa hilo jibu mpaka watu wanaangaliana, bwana, ingia hapo ukauote moto wa kisulisuli. Yaani sio yeye, mizimu inajibu, inatingiza asiolewe, inatingiza asiolewe. Yaani huyu jamaa mimi kwa kweli huyu ndio ningetakiwa nimuoe mimi kwa kweli, nikimwangalia yani mate nikiameza nasikia matamu. Nikimwangalia naona kama naweza tu nikamwangalia nikawa nakula ugali bila mboga, nakula kapu namwangalia yeye ndio mboga. Nikimwangalia tu ugali unashuka tu huu. Na mimi ugali na sura yake. Bado akija sasa kuongea na wewe, mizimu inakataa. Inakataaje? Atakupa jibu. Utagundua tabia yake ya ajabu. Anaweza kazua dharau isiyo haijulikani imetoka wapi. Unaweza kusema piga simu anaziangalia. Mpaka ukamkuta kabisa simu inaita, mbona upokea? Akamwambia nipokea nini? Unasema moto wenyewe ndio huu. Ni mizimu. Mizimu wakati mwingi ipo katika maisha yetu ya kawaida, na kama haujajua ishara za mizimu, unaweza ukamwona mtu labda kwa kuwa ana hela, huyu hatawaliwi na mizimu. Nisikilizeni, wenye fedha wanatawaliwa na mizimu, maskini wanatawaliwa na mizimu. Mizimu inatawala familia, na wakati mwingine familia nzima inasema sisi, yaani mizimu inachagua mmoja. Kama huyo ambaye nimetolea mfano, yeye ndugu zake wote wote wamesoma, wote wana mafanikio, wote wako sawa, ila yeye hakuna ndoa, hakuna mafanikio, hakuna elimu. Tunagusa kukemea mapema, sema sisi ndio tulizuia sisome, sisi tumemchagua huyu. Kwa huyu ndo tumemtenga, huyu ndo tumeingia kwa mizimu imechagua mmoja katika familia. Wengine wanafanikiwa, ila yule mmoja mizimu imemkamata. Sasa natoa hizi ishara, baadaye tukianza kuomba ujue, hasa watoto wa kwanza wengi watawaliwa na mizimu. Mizimu, tabia ambayo hata ungejichubua ukachukua na wewe ukajikata, yani kwa kweli mimi nijikate na nyembe, tabia ile iko pale pale, ujue pale wewe ile ni tabia ya mizimu. Sasa huku anasema utakapo mrudia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Akasema kumbuka Bwana Mungu wenu ni wa rehema, hurehema elfu elfu wa wazishikao sheria zake. Lakini pia hulaani watu waabudu mizimu mpaka kizazi cha nne. Ndio hiyo mizimu ambayo mpaka leo inatutesa na sisi. Tunaishi maisha yasiyo yetu, maisha yasiyo na baraka za Mungu kwa sababu ya mizimu walioabudu mababa zetu na babu zetu. Lakini tunapookoka, tusipokwenda katika sheria ya Bwana Mungu wetu, mizimu ya babu zetu itatutesa humu humu kwenye pambio. Na ndio maana unapofundishwa habari za kumcha Mungu, be serious. Zichukulie kwa uzito. Zichukulie kama Tito, Tito Bwana anapenda sana. Yaani siku anataka tuwe watakatifu mpaka wapi? Yaani tumeshajitahidi mpaka hapa. Alisikilize. Nisikilize vizuri. Sio mimi, Mungu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo. Maana yake kitu kinachofundishwa hapa, utakatifu ndio sumu. Kama unavyoweza kuweka sumu panya akafa, ni sumu ya kila mzimu. Mzimu ni pepo, mapepo ambayo yanafuatilia maisha yako, yakikuta unaishi maisha matakatifu, yaani yale mapepo hayawezi hata kukufuatilia. Kwa sababu gani?
Wewe unakuwa ni sumu, wakikugusa yani wanapigwa shoti. Maisha ya utakatifu peke yake ndio sumu ya mapepo. Dhambi ni kama kutapakaza kinyesi humu, alafu ukae pale useme sitaki nzi humu, sitaki nzi humu, mimi nimeokoka, sitaki nzi. Nzi watakuja, utaua, watakuja wengine, utaua, watakuja wengine, utaua, utafukuza, watarudi tena, unafukuza, wanarudi tena, utafukuza. Usema jamani, yaani mimi hawa nzi siwapendi, kila nikiwafukuza wanarudi. Wanarudi, wanarudi, wanatafuta kinyesi. Toa kinyesi, takasa pale pawe safi. Nzi hakai mahali pasipo na kinyesi, anaondoka. Kile kinyesi ndio kinamvutia. Sasa anaanguka tu mapepo. Yaani huyu jamani, yeye ni kuanguka tu mapepo. Hata ungekaa miaka 1000 kama hujaondoa kinyesi, mapepo yatakugaragaza tu mpaka kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ya kuabudu mizimu, madhara yanayotokana na watu kuabudu vitu, kuvithamini vitu kuliko Mungu ni makubwa mno wapendwa, kuliko mtu kugongwa na gari katika miguu yote akae nyumbani. Madhara ni makubwa, maana yanampata huyo mtu na mpaka kizazi chake cha nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi tuna mimi namuomba Mungu, nataka kurejesha uhai katika kanisa kama ulivyosema. Nataka kanisa liwe hai. Mungu anaponipa hivi vipengele, twende na mimi tupige mizimu, uhai urudi. Uwe hai kwa jina la Yesu. Hauwezi ukawa hai. Kwa mfano umeoa mke, mke ana mizimu, hiyo ndo haiwi hai. Utafurukuta, haiwi hai. Umeoa mume, mume ana mizimu, haiwi hai. Lakini mtakapopiga ile mizimu, msisahau kumcha Bwana, ndio ngao, kwamba mimi ninapiga leo mizimu kwa jina la Yesu na ninaenda kuishi sawasawa na neema niliyopewa ya kumjua Mungu. Na waambieni, madhara ya mizimu hayatatupata na tutaona uhai wa vitu vyote. Ufu unaletwa na mapepo, ufu unaletwa na mizimu, ufu unaletwa na miungu, uhai unaletwa na Mungu wa kweli. Tutakapokuwa tunamtumikia Mungu aliye hai na kujitoa kwake na kumtolea dhabihu yeye na kumtumikia yeye, Mungu anasema yeye anachokiahidi ni uzima, kisha uzima tele. Umeelewa? Yaani unakuwa mzima kiasi kwamba hata mwili uki-expire, roho inakwambia mimi bado nimo. Kwa sababu gani? Ni uzima tele. Sasa mtaenda kuishi milele, hakuna kufa. Kwa nini? Ndiyo thawabu ya Mungu kwa wamchao ni uzima wa milele. Sasa mimi nataka uzima katika kanisa. Sitaki kuongoza wafu. Sitaki kuongoza watu ndoa imekufa, watu uchumi umekufa, watu afya zimekufa, figo zimekufa, ili sitaki. Nataka kuongoza walio hai na lazima nipige mizimu. Na wewe unayenisikia unapotoka hapa, kaishi sawasawa na sheria ya Bwana Mungu wako. Kaishi sawasawa na neema Mungu aliyokupa ya kumjua yeye. Musa anawatahadharisha, anasema namjua Mungu mimi. Amewatoa kule kwa mbwembwe za hatari, lakini mkifika kule mkajifanya hamuelewi, mnarudiwa na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana wivu, hataki kutuona hivi. Hataki kutuona hivi. Hataki kuona hata binti mmoja anapoteza hata mwezi. Mwezi wa kuolewa ni mwezi wa 5, hataki hata mwezi wa 6 ufike hujaolewa. Anataka kila kitu kiende kwa ratiba za kimbingu. Mungu ana wivu. Mungu anataka kuonyesha dunia yeye ni nani kupitia sisi. Sasa hii nguvu nayoitumia, naitumia lakini naumia kwa sababu nani anaipokea? Nimetumwa kuleta vitu kuwa hai, watu kuwa hai, maisha kuwa hai. Nimekuja kukurejeshea uhai. Mimi ni mjumbe wa uhai. Chochote kilichokufa mimi ni mjumbe wa uhai. Nataka 2026 tuwe hai. Na huwezi ukawa hai kama huelewi vipengele. Kama kipengele kimekufa kwa mzimu, wewe unaanza wewe. Angalia kitu gani kimeua hiki. Unakiangalia kama ni ugonjwa sugu usioisha, na ukipiga madawa na madawa huko pale pale, dawa na madawa huko pale pale, huu ni mzimu. Ukifuatilia na babu yako alikufa hivyo hivyo, huu ni mzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia imekuganda mpaka unajificha huko ndani ya wokovu, unaenda unaifanya, Yaani imekugana, ni mzimu huu, hii sio tabia, huu ni mzimu huu. Huu sio ukaidi wa moyo wako, huu ni mzimu. Huyu aliyekuwa anasubiri akitaka kukaribia kutumbukia, wanakuja watu wengine wanatumbukia. Huyu alikuwa ana mzimu. Mzimu unataka mauti, unataka damu. Mzimu hataki kwenda, akasema basi mizimu ikasema wewe ndio utakaye kuwa damu. Yesu alipokuja akasema no. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ninasema no kwa jina la Yesu. Maisha yako nataka yawe na uhai. Uhai. Uwe hai. Ukiwa hai hakuna mtu atakuona funza, kila mtu atakuona wa neema. Utakuwa nuru, utakuwa chumvi, utakimbiliwa na wote. Ukiwa hai hautakuwa funza. Kila unapoenda watu wanakukimbia, kila unapokwenda kituko, hapana. Utakuwa fursa. Watu wakikuona kama hebu tukae tena anataka akae na wewe. Kwani wewe ni fursa, wewe ni chumvi. Ukiwa giza, kila mtu anaona giza. Ukiingia ndani kwake umepeleka giza. Utamu unaingia biashara yake inayumba, huyu ndio mkosi wenyewe, toka. Lakini unaenda kwa nyumba ya mtu, ukifika tu anaanza kubarikiwa. Magonjwa, mafua yanaisha yenyewe hata bila dawa. Sema hebu kaa humu humu. Wewe una neema, huna mizimu. Ina maana Yusufu alikuwa hana mizimu. Alikuwa amebeba uzima. Kila anachokwenda anaachilia uzima. Ndipo kina Potifa akamng'ang'ania akae nawe, ikashindikana kwa sababu amezushiwa. Lakini kila alipokuwa anakwenda alikuwa anamng'ang'ania kwa nini? Amebeba uzima. Nataka watu wakung'ang'anie. Nataka watu wakung'ang'anie. Waseme jamani, katika wote mnaochagua kwanza huyu yeye msimchague, huyu yeye nimemchagua mimi. Au wewe sio wewe bwana, chagua wenzako wanne nje. Lakini ni wewe ndio hadi ukikosa hiyo kazi hakuna. Tunataka thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezaje kuwa mwenye thamani? Lazima uangalie katika maisha yangu kuna kitu kinakufa kufa kwa sababu ya mizimu. Niko kwenye kipengele cha mizimu. Nimetoka kwenye kuridhia. Tukavunja vinavyokufa kwa sababu unaridhia. Niko kwenye mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Una tabia ambayo inaletwa na mizimu? Una ugonjwa unaoletwa na mizimu? Ugonjwa unaoletwa na mizimu hausikii dawa. Kila wengine wanasema ikifika mwezi wa 12 lazima hali inamtokeaga, ni mizimu. Kila mwaka huwa tunazika, ni mizimu. Yaani huyu mwisho wa mwezi ndio kichwa huwa kinamgonga upande mmoja, alafu ukifika mwanzo wa mwezi kinaachia, ni mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Naona mizimu. Eti wewe una mizimu? Hataki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una mizimu? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hata kama umeokoka miaka 1000 iliyopita, yaani wewe umeokoka hata hujazaliwa, kama hautajua ninachokuhubiri kina thamani gani, utateseka. Kwa nini Mungu anang'ang'ania utakatifu, utakatifu, utakatifu? Anajua ndio chanzo. Hiki ninachokuhubiri mimi, kama usiponielewa utaangamiza mpaka kizazi. Kibale tu hakitaki shule, hakitaki kazi, ni kibao, ni mizimu. Msela naomba sabuni kwa mama. Kuna msela ni moyo huu. Mama, naomba sabuni. Msela unaomba sabuni kwa mama, toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzimu. Akifika tu umri fulani, anageuka na kuwa mbogo. Tabia inakuwa kama ni mizimu. Pigeni mizimu, msihangaike na kitu kingine. Mizimu inalenga kalenda. Akifika umri wa miaka 18 lazima warudi kwetu, hao ni wetu. Kwa nini nasema hivi? Nimekwambia hivi mwanzo, Na hata sasa narudia, sijajua kama narudia kwa nini, labda nakupotezea muda kwa ajili ya yule mmoja tu ambaye hajasikia. Kama vile zilivyo wizara ya afya, wizara ya nini, wizara ya nini. Sasa kule kuzimu kuna vitengo vya hawa malaika walioasi pamoja na Lusifa. Hivi vitengo ni kitengo, ni mapepo. Yenyewe kazi yake Lusifa aabudiwe kupitia vitu. Kwa hiyo anakuja huyu amezaliwa leo, ni ukoo gani? Ukoo wa nani? Mwapopo. Mwapopo. Msema Mwapopo. Mwaipopo. Mwaipopo huyu wako vipi hawa? Hawa Mwaipopo waliwahi kuwa wanatuabudu. Ikawaje? Akazaliwa mtata hapa katikati hapa, akajifanya hatuabudu. Songeni na huyu. Unaanza kusoma ukitaka kufaulu, na siku hapo mwalimu anafundisha poeti, usiende shuleni, usiende shuleni, ukijifanya mgauza mafua yanatoka kama maji, unasema usiende shule. Hata kanisani unaona siku ambayo Mungu anataka kutembea, wewe unasema leo mafua yalinibana. Mizimu. Mizimu inaangalia. Kwa hiyo mizimu kazi yake haionei mtu. Na inawezekana huku una hasira kwamba mnatuonea sana. Mizimu haionei. Mizimu kazi yake ni kufunua historia ya hawa watu. Waliwahi kuwa washirika wetu? Hapana, mizimu haishughuliki na wewe. Ndio waliwahi kuwa washirika wetu, lakini akatokea mtata hapa. Huyu mtata akatukataa. Na huyo uzao wa huyu aliyetukataa anasema hatakosa mtu wa kuketi katika kiti cha Daudi. Daudi alikataa miungu. Ibrahimu alikataa miungu. Na ndio maana Mungu akamwambia hata hili jina hakupewa na mimi, wewe ulipewa jina na miungu. Abrahamu ni jina la miungu, leo nakubadilishia. Yakobo ni jina la miungu, sio langu. Leo utaitwa Israeli. Kwa nini? Alikuwa ameona kwamba huyu mtu ameikataa mizimu. Baada ya hapo sasa, watoto wako wakifuatiliwa hawa Jehova, acheni. Kitakachofuata tu ni kuwa block, kuwafunga funga. Ndio ile katekela alikuwa anaisema kwamba saa 11 mpaka saa 11 mpaka saa 1 ni ibada za kuzimu za kutamkia baraka wafuasi wa shetani na kuwatamkia laana wafuasi wa Mungu. Akasema saa 11 kwenda saa 1 asikose mtu kanisani wa kuwatamkia watu baraka. Yeye kazi yake ni kuambia tu Mungu, angalia wanaoendesha pikipiki, angalia wanaenda kufungua maduka, angalia wanaoenda kuajiriwa. Atamke baraka, kwa sababu muda ule kuna ibada zilikuwa zinafanyika kuzimu za kutamka laana kwa waabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mizimu kazi yake ni hiyo, kuleta mitego, kuleta vikwazo, kuleta shida. Hata kama umejitahidi basi umepambana, umesoma soma, mizimu inakufunga usipate kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinakuwa kinaenda kwa utata ni mizimu. Sasa basi, Mungu anataka jambo moja. Kwanza uelewe, kama mimi maisha yangu na njia zangu sitaki kubadilika, tukiinuka kuomba wewe hauhusiki, usiombe, maana utarudi pale pale. Ila yule anayesema nataka Mungu, nataka neno la Mungu ndio niliishi, nataka maisha yangu yawe maisha yaliyonyooka, sitaki dunia na ubaya wake na uzuri wake, nataka Mungu amlie hai, nitembee naye. Nataka nikwambie, piga kila roho ya miungu ya mizimu inayotokana na haya ninayoyasema. Utakapoona haya ninayoyasema yanagusa eneo lolote la maisha yako, liandike. Ugomvi usiokoma, kudhulumiwa kusikokoma. Yaani unafanya kazi unadhulumiwa. Wewe ukisema uandike, daftari linaweza likajaa watu uliowasamehe madeni madeni. Wewe ni wa kudhulumiwa, dhulumiwa, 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 dhulumiwa. Hii kudhulumiwa hii ichunguze, kapige, kuna mizimu inadai. Mwingine anaweza kaandika mpaka daftari likajaa, anadhulumu waliowadhulumu.
Yaani hata kama ana hela nzito kutoa, yeye anataka akope akope. Huyo amekopa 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 amekopa. Yeye ni wa kukopa mizimu. Kuna Michael haya. Mizimu. Mizimu inamfunga akope hata kama ana kipato. Akiona mangi anakopa, akiona muha naomba masufuria manne. Unajiuliza haya masufuria manne atalipa lini? Mizimu. Kuna watu wanahama nyumba anaenda kule, anahama nyumba anaenda kule. Kwa sababu gani? Akisema waandike wanaomdai, Biblia inajaa mizimu. Ndugu yangu, wewe unaguswa na nini? Ili tunaposimama tumwambie Bwana, wewe umetuchagua katikati ya mataifa kwa neema, ili tuonyeshe nguvu zako kupitia maisha yetu. Maisha yetu yang'are mpaka watu waseme wale watu si watu. Shikeni basi sheria za Bwana Mungu wenu, ili mataifa wapate kusema kuna Mungu kama huyu. Mungu gani mwenye amri zenye haki kama huyu? Mungu gani mwenye neema kama huyu? Basi zishikeni watu wapate kusema. Maana yake ni kwamba ukizishika amri za Mungu wako unazoagizwa na madhabahu ukatembea nazo, Mungu anakufanya wewe watu wakutamani, watu wakupende, watu watamani maisha yako. Kila kitu chako kinafufuka, kinakuwa hai. Watoto hai, maisha hai, ndoa hai, uchumi hai, afya hai, hai hai. Mwisho watu wanasema wana nini yule? Unawaambia ni kwa sababu ya Bwana Mungu wako. Ndio maana mtazitangaza fadhili zake. Sasa haiwezekani. Na hata hiyo shule ya msingi, shule ya msingi ni wewe umeshasoma, umeshafaulu na kazi unayo, unajiota huko shule ya msingi leo. Maana yake ni kwamba angalia hii ndoto inavyozidi kurudi, inakuonyesha kwamba maisha yako yanarudishwa chini. Kuna nguvu inakunyonya wewe. Haya sio maisha yako. Una maisha makubwa kuliko haya, una neema kubwa kuliko hii, una baraka nyingi kuliko hizi. Kuna roho inakurudisha chini. Ndio maana ya kuota upo shule ya msingi. Mizimu. Mbona kama Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mbona hutaki? Unapata mshahara unajitibutibu, unapata mshahara unajitibutibu. Huko tu wewe, unapata mshahara unajitibu. Afya ndio zabihu yao. Ndoa ndio zabihu yao. Ukimwambia Mungu wa Israeli, sitaki kuona mizimu inanitawala, utaona badiliko katika yale yaliyokufa. Utaanza kuona yanafufuka, ndoa inafufuka, maisha yanafufuka, afya inafufuka, uchumi unafufuka, kila kitu kinakuwa hai kama yeye alivyo hai, na utaanza kuona mimi ni mtu tofauti. Haiwezekani tukatembea huu mkono umekufa, huu mzima, huu umekufa, kizima hiki kimekufa, kizima, alafu akisema mimi niko sawa, ndio hivi hivi. Mungu mwenyewe ameniumba hivi hivi, amefanya hiki kimekufa na hiki hai. Mungu huwa hanaga kitu anachokifanya kife. Haipo. Hii injili ya kusema Mungu ameamua kunipa hela akaninyima ndoa sio kweli. Ni miungu, ni mashetani yameng'ang'ania, ile imekuwa kama zabihu yao. Ukila ukipambania, yani haiwezekani. Pambana na miungu, vunja madhabahu za mizimu, utaona ndoa inarudi, baraka zinarudi, afya inarudi, nguvu inarudi, heshima inarudi, na hata huduma inarudi. Na mimi nataka kuona kama na sasa mimi nasimama kuvunja mizimu ya fulani, hamna. Biblia imekataa, inasema hivi, utakapomkumbuka Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Manake mtu mwenyewe muhusika ndo anayeweza kukataa mizimu. Huwezi kumkatalia mtu mizimu kwamba mimi nasimama kukataa mizimu ya fulani. Kama yeye imejiungamanisha naye na ameikubali, hata ungeomba miaka 10,000 mizimu haiwezi kumwacha. Lazima yeye atake msaada, muhusika aseme hapana, tabia hii ni mizimu. Uchumi huu kila siku mimi ni wa kukopakopa, hapana, huu ni mzimu. Mimi ni wa kuumwaumwa, a. Yeye muhusika. Alafu anasema atakapomkumbuka Bwana Mungu wake na kufanya toba na kumwambia Mungu, yeye ni wa rehema. Nataka Mungu arehemu maisha waliofanya babu zetu, lakini pia na sisi tulipookoka Tukasema ya kale yamepita, tuliendelea kuchungulia vitu visivyofaa na kuvitumikia, na hivyo miungu ikaendelea kuwa na nguvu hata katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu.